Habari safi na furaha sana. Namshukuru Mungu tumefunga goli 6 Mashujaa. Mashujaa ni mkubwa hapa na Mnyanyasa Simba. Lakini hii ni ishara kwamba Yanga ni bingwa na mwaka huu nina imani klabu bingwa naweza kucheza fainali. Alhamdulillah timu yetu inafanya vizuri kwa kuwa hawa wachezaji ambao wamekuja dirisha dogo kiwango ambao wakionyesha ni shida. Huyu Mashujaa kafunguka mwenye na kafunga goli 6 sio mchezo. Kwa kifupi sisi tuna raha. Mimi nataka nitoe taarifa kwa timu zote ambazo ziko kwenye ligi Tanzania. Yaani kila timu inayojijua iko kwenye ligi kuanzia Koro kwenda mpaka sijui nani. Tunaenda kufunga. Siko mwenyewe hapo? Tunaenda kunarudieni tena timu zote ambazo ziko kwenye ligi Tanzania zote zinafunga kuanzia goli 6-6. Hawa wachezaji wa Yanga sometime waga tunakaa tunawaza sisi wana Yanga, hawa wachezaji walitokea wapi? Mbingu duniani hawaonekani, hata Barcelona wachezaji kama wenye viwango kama wa Yanga hawapo. Mimi nakaa najiuliza huyu Pacome atakuwa ni cyborg, atakuwa ni mchezaji? Mimi nikiangaliaga Ronaldo na Messi waga wanakimbia wanaema wanatoa jasho mpaka vitambaa. Lakini sasa hivi kuona Max nani ya Pacome wanafuta jasho wanaema, hawa ni wachezaji ni macyborg. Kama engineer atakuwa ameenda Dubai kutengeneza macyborg yanajifanya binadamu, atakuwa anatukosea heshima. Hawa wachezaji ni shida. Sasa natoeni salamu kwa Ahli Misri kwamba atapokuja Zanzibar kitachomkuta lazima atafungwa. Hiki kiko
Kwao shetani.
Kwao. Maisha na kule kwao tunaenda kula pacha, hapa wakuja na kufa. Yes, na kule, yani kule tunaenda kumuua. Alafu akija hapa Zanzibar anakufa. Yanga imebadilika ndugu mwandishi wa habari. Wewe tofautisha kikosi cha bilioni 100. Yanga ya nyuma sio Yanga sasa hivi. Yanga ya Elis Engineer. Engineer mpaka hapa alipo, usio kafikiri engineer ana furaha. Ya engineer anafurahi kwa magoli. Engineer anataka kuona timu yake ya Yanga inaleta kombe la klabu bingwa ndio atafurahi. Na anapambana na atalileta. Hao wachezaji wanaenda mpaka wanapigia magoti kwa ajili ya kuleta kombe la klabu bingwa. Na unapoleta kombe la klabu bingwa, cheo kinaongezeka kafu. Engineer anataka awe rais wa kafu. Na aweze kuwa rais wa kafu, kombe timu yake haina kombe la klabu bingwa. Engineer lazima atalileta wana Yanga.
Unadhani kuwafunga Mashujaa ni kipimo tosha kufanya vizuri mbele ya Al Ahly?
Kumfunga Mashujaa ni timu inapambana, lakini kwa wana Yanga wala sisi ni kawaida kwa kuwa kikosi cha bilioni 100 na kikosi cha milioni 10 tofauti. Sio kama umenielewa hapo? Ni kweli ni magoli mengi, sijui kama mnielewa, lakini Yanga sasa hivi ni shida. Huu ni moto wa shida. Kwa watu wote wameangalia Taifa Stars ilivyokuwa inacheza mpira. Kwa kifupi ilikuwa sio Taifa Stars, ilikuwa ni Tanzania, ilikuwa ni Yanga inacheza. Ukuta wa mama ule ukuta Jobu Baka ndio alikuwa analinda nini? Kwa kifupi sitaki kuongelea masuala ya Taifa Stars. Wana Yanga nawahakikishieni, nisikilizeni vizuri. 26 hii klabu bingwa, wallahi wa billahi wana Yanga. Mwaka huu Yanga kama hachezi fainali tunaleta kombe la klabu bingwa. Upiramidi mapema. Oya, unamjua injinia? Tumepania. Yanga tuna washabiki karibia milioni 60. Alafu tulete kombe tuzidiwe na Mazembe.
Haiwezekani.
Hii ni Yanga. Hii ni shida. Tuna mchezaji namba 9, huyu mtu sasa alitokea wapi? Si Mungu alimuumba saa ngapi? Si mwingine Dube. Sio aliumbwa mwaka gani? Haonekani kijana mzee, yani si katokea wapi? Hata Ronaldo Dream namba hajaicheza. Dogo anakimbia ni shida na vizia kichwa. Yanga oye! Yanga safi. Mwaka huu tutafurahi sana.
Mapema sana.
Ingiza madirisha madogo tumeona Damaro, tumeona akina Depu, wakina Starboy, Allan Okello. Wewe nani amekukosha zaidi katika kiwango chako?
Mimi wote dada, ndugu mwandishi wa habari, wote wako sawa. Wote wako sawa. Sio kama hawa watu shida yao wanataka waje mfunge Koro mwezi wa 3 na watamfunga. Ndugu waandishi wa habari, mkimwona injinia kamleta mtu Yanga, huyo sio mtu wa kawaida, kashachunguzwa anakula kiasi gani, anaweza akakimbia kivipi. Injinia anaweza akachukua mchezaji akaokota. Wachezaji wako Yanga, lakini raia wako Simba. Simba, wachezaji wa Simba wote ni raia. Yaani Simba hakuna mchezaji, wote ni raia, Mkwala raia, kama Rasuli nani, wote raia. Lakini wachezaji wenye viwango wako Yanga. Wewe mtu kama nani huyu beki wa Yanga nani huyu kutoka Zanzibar, mbona unataka kumsahau sahau? Baka, unafikiri ni mchezaji? Hao wachezaji wa Yanga wote wana miuli. Pa, nenda mkacheze mpira. Jamani, Yanga ni tamu, Yanga raha. Magoli 6. Nataka niwaambieni watu wote waliofuatilia mpira ligi iliyoisha. Mashujaa alimfanya nini Simba akadhulumiwa? Dakika ya nyongeza za refa kiwe Kigoma, Simba alifanyaje? Alifunga goli 1. Simba akaja akamdhulumu.
Mashujaa lakini kaja kufanya nini? Angalia papigwa goli sita. Hii ni Yanga.
Yanga.
Hii mnaiona timu kwa kuwa iko Tanzania sio ya kawaida. Hii kikosi cha Yanga kikitoka kenda Uingereza kinafunga sui Barcelona. Yani Yanga ni shida. Tuna viongozi. Ukishapata viongozi wenye akili timamu wanaopenda boli na mafanikio, lazima ufanikiwe kisoka.
Sana sana.
Injinia huyu Mungu ambariki sana. Azidi kuwa pale hapo.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.